Yeye anajua kabisa ligi ilianza lini. Tangu mechi zote zimeanza, mechi yetu sisi na Simba ndio mechi ambayo ilitoa burudani kubwa zaidi msimu huu. Timu zilikuwa zinacheza, unaona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kihimbo alifanya shughuli kubwa ile siku pale uwanjani. Yule kijana Sadiki Saidi alifanya kazi kubwa sana siku ile uwanjani. Kwa hiyo yeye amezungumza ili ni kauli ya kiujivuni, kutengeneza hype ya mchezo wake, lakini hayuko sahihi. Mimi naweza nikasema sisi ndo tulifungua ligi kwenye msimu huu dhidi ya Simba kwa sababu watu walienjoy. Simu zilikuwa nyingi, watu walisifia namna ambavyo kikosi chetu kilicheza. Mbali na hivyo, ule uzi ambao tulivaa siku ile uliongeza burudani ya mchezo wenyewe, kwa sababu jezi ilikuwa ni kali, wachezaji walipendeza na mchezo pia waliucheza wakiwa katika mazingira mazuri. Kwa hiyo alichokisema Ally Kamwe, hiyo amesema kwa binafsi yake, lakini ligi sisi ndo tulizindua. Fountain Gate ndo alizindua ligi weekend iliyopita siku ya Jumapili.
Kuna watu kwamba wanaamini kwamba hamwezi kuchukua ubingwa. Wewe unakiona hiko kwamba hamwezi kuchukua ubingwa na wanasema kwa timu mliokuwa nayo ni ngumu kuipata Big Four?
Unajua wakati mwingine ni ngumu kumwaminisha mtu kitu ambacho hakioni ama hakijui. Kwa mtu wa football, narudia tena hali. Kwa mtu wa football, mimi nikisema Fountain Gate tunautaka ubingwa na tunakwenda kuwa bingwa msimu huu, kwa namna ambavyo kikosi chetu alikiona na kama amechunguza majina ya wachezaji ambao walikosa vibali na hawakucheza mechi ya Simba, akiunganisha ile timu ambayo ilicheza na hii ambayo ilikuwa iko nje, basi akikaa akitulia anasema kweli Fountain Gate wana timu bora ambayo inaweza kaenda ku challenge ubingwa na wanaweza wakaupata. Ali, timu zote ambazo zinacheza ligi kuu ni sawa. Fountain Gate ni sawa na Yanga, Fountain Gate ni sawa na Simba, Fountain Gate ni sawa na Azam, Fountain Gate ni sawa na Coast. Nimezitaja hizi timu nne ambazo zilimaliza top 4 msimu uliopita. Achana na wengine wakina Ndimbe na Nyau. Sisi tunakwenda kukaa pale juu. Kwenye ile top 4 ile, sisi tunakwenda kuwa ndani ya top 4, lakini sio kuwa ndani ya top 4 tu, tunakwenda kuwa watu ya timu ambayo inaiongoza ile top 4. Sisi shabaha yetu ni kuwa nafasi ya kwanza, yani kumaliza nafasi ya kwanza. Msimu wa 2024-25 unavyomalizika, Fountain Gate inakuwa ni top club. Alafu timu nyingine zinafuata. Hilo linawezekana. Sisi tuna timu nzuri Ali. Sisi tuna timu nzuri ambayo ina mchanganyiko wa wachezaji vijana ambao walicheza kwa asilimia kubwa mechi na Simba, alafu kuna wachezaji wakongwe ambao baadhi walicheza, mfano kama Salum Kihimbo. Huu ni msimu wake wa 15 kwenye ligi. Maana yake tunamweka kwenye kundi la wakongwe. Hawa kina Mbundo, hawa kina Amos Kadikilo ndo wanatafuta msimu wa 7, msimu wa 6 wa 7, kina Amos Kadikilo pamoja na kina Mbundo. Ukiwatoa hao, wengine wote ni vijana. Kwa hiyo hao wengine ambao tumewasajili kutoka nje la taifa la Tanzania ni wachezaji ambao wanatafuta platform. Unajua, ogopa kukutana na mtu ambaye anataka kutoka. Yaani mtu ambaye anataka dunia imuone, imjue. Kwa maana yake anafanya kazi maradufu ya namna ambavyo anafanya kwenye hali ya kawaida. Na ndio maana ninavyosema watu wasubiri, wataiona timu yetu ikiwa imekamilika. Achana na ile ambayo ilicheza juzi dhidi ya Simba. Ile ni kajisehemu tu kwa timu yetu ambayo imekamilika. Timu ambayo imekamilika wataiona tu.
Wale ambao wanaamini kesho mtapoteza mchezo dhidi ya Namungo, una lolote la kuambia?
Sioni sababu yoyote ya sisi kupoteza huo mchezo wali. Nawafahamu Namungo, tulicheza nao mechi ya kirafiki. Wachezaji wao wengi umri kidogo wamesogea. Kwa hiyo hawataweza kucompete na vijana wetu sisi ambao wapo kwenye kikosi. Unajua mechi yetu ya kwanza Simba na wenyewe pia wana wachezaji wengi vijana. Na ndio maana uliona watu walikuwa wanapishana. Lakini Namungo wachezaji wengi kidogo ndio msimu wa 15, wengine msimu wa 16, msimu wa 20 wapo kwenye ligi. Kwa hiyo sisi tunakwenda kufanya vizuri kwenye huo mchezo na tunakwenda kushinda hali. Kesho kutwa ukinipigia simu ama tukitafutana hapa, wewe utaniuliza bwana, mbona mmeshinda goli nyingi vile na hamkushinda goli nyingi dhidi ya mpinzani ambaye alipita. Namungo wanajua sisi ubora wetu. Kwenye mechi ambayo tulicheza kirafiki wakati wa pre-season walitufunga goli 1-0, lakini ni la bahati nasibu, yani ndondokela tu wao wamefunga, lakini sisi tuliutawala mchezo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hile ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Sasa tunakwenda kwenye ligi na sisi tunahitaji kupeleka furaha kwa watu wa Babati. Sisi pia tunahitaji kupeleka furaha kwa mashabiki wetu, na furaha yetu inaanzia kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Namungo, na furaha hiyo itaendelea kwenye mechi zote ambazo tunacheza. Sisi kufungwa na Simba ilikuwa ni mwanzo na mwisho. Hali sisi hatufungwi tena msimu huu.
Unasema?
Msimu huu hatufungwi tena.
Kufungwa na Simba ilikuwa ni mwanzo na mwisho, na Simba alipata bahati tu. Yaani wale wangekuwa bora, wangekuwa na ule ubora ambao watu wanausifia, wanausema kwenye vyombo vya habari, wangeshinda 10, 15, kwa sababu tulikuwa tuko ungali. Wewe umechezesha vijana wadogo kabisa, lakini mtu anashinda 4 tena kwa mbinde, kwa tabu kweli kweli. Yaani mimi nilikuwa mchezaji wa Simba ile mechi wakati wanafunga magoli, sina haja hata ya kushangilia. Mtu eti kafunga goli, anafunga vijana, anaenda anaruka na sarakasi, akivunjika. Kwa hiyo Ali, mwanzo na mwisho tumefungwa na Simba, hatutofungwa tena.
Mbuzi, tuzungumze ya issue ya jezi. Young Africans wao ndo wanasema kwamba ndo klabu yenye jezi nzuri, jezi kali kuliko klabu zote. Wameona jezi za Simba, wameona jezi za Namungo, wameona jezi za Azam na wameziona jezi zenu za Fountain Gate. Wale kule wanaitwa Sanda, wengine wanaitwa majina tofauti tofauti. Kwako nini comment yako kuhusiana na jezi za msimu huo mwaka 2024 25?
Ali, mimi nikikuonyesha meseji hapa za mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba na timu zingine, namna ambavyo wanaziomba hizi jezi, huo ni ushahidi ya kwamba timu zao zote zina jezi kali. Sisi ndio timu ambayo ina jezi kali msimu huu, hakuna timu nyingine yoyote ambayo inatia mkono kwetu sisi. Unajua zipo jezi ukiziona kwenye picha, ai bwana, bonge moja la jezi, kutana na mtu mtaani amevaa, sema hii ndio jezi ambayo alikuwa anaisifia. Lakini sisi ukiona kwenye picha kali, ukiona live ndio kali zaidi, ndio jezi ya Fountain Gate. Na nikwambie msimu huu jezi ya Fountain Gate ndio jezi ambayo itaongoza kwa kuvaliwa zaidi. Kwenye watu 10, watu 8 utakaokutana nao ambao wamevaa jezi, amini nakwambia Ali, jezi 8 zitakuwa ni za Fountain Gate. Kwa sababu jezi kwanza hazina mambo mengi. Uzi mkali, unavutia, anavaa msichana, anavaa mvulana, anavaa mama, anavaa mbaba, anavaa mtu yoyote, hata mshangazi anavaa ile jezi na anavutia vile vile. Kwa hiyo sisi ndio timu yenye jezi kali kuliko timu zote Afrika Mashariki na Kati, kama sio Afrika. Fountain Gate ndio ina jezi kali kuliko zote Afrika Mashariki na kama sio Afrika nzima.
Fountain Gate.
Kwa sababu ule uzi hata Madrid hawaingii. Ile nyeupe ya Madrid haingii pale. Kwa uzuri na mvuto haingii. Jezi zetu kali hali. Kali. Au wengine wanaosema ni kujifariji tu. Jezi mbaya, jezi za timu nyingine ni mbaya. Huo ndio ukweli. Mbaya, hazivutii. Yaani wewe jezi inavutia kwenye picha tu. Ukiona mtu amevaa mpaka unaona.